对不起，
Basi jamaa ilibidi kuanza kuomba radhi juu ya kile kilichotokea. Mtoto wa kike akamkabidhi nguo yake ile.
你就这样走了吗？
Anamuuliza, sasa unaondoka hivyo tu? Jamaa akamtazama na yeye anajiuliza, kwani ulitaka niondokeje? Yaani kuna namna hivi. Sasa mtoto wa kike unajua anamzimikia.
那我先走了。
Kwa hiyo basi akamwacha, anamwambia mimi naondoka. Anamwambia subiri.
我知道，你，
Najua unataka kuunda jeshi jipya,
可是你没有钱。
lakini huna pesa.
可我知道哪里有钱。
Mimi najua wapi pa kupata pesa.
哪里有钱？
Akamuuliza wapi?
李若兰的父亲
Baba yake Roland anaweza kuwa na hazina. Jamaa akatafakari sana. Li Zongzeng, eh?
他怎么可能有宝藏？
Angewezaje sasa kuwa na hazina?
知道李忠诚的
Unajua historia yake? Jamaa kimya. Katafakari we, akatikisa kichwa, hapana.
怀疑，
Ingawa nina shaka tu, lakini unaweza kufikiria.
可以想一想，如果他没有宝藏，倭寇把他看管的什么呢？
Kama hana hazina, kwa nini maharamia wa Japani wangemfuatilia kwa kikaribu namna hii? Binti anatafakari mambo ya ndani ya kina, na nafikiri kaka yake ndo aliyemfungua macho baada ya kumsemesha mara ya mwisho, akimueleza wazi juu ya dhana alionayo kichwani kwamba kwa nini anadhani kwamba kuna namna, kuna uwezekano pengine baba yake na Ruolan kwamba basi anashikiliwa na Mr. Miyamoto, huenda atakuwa aliiba fedha nyingi sana ambazo ni hazina. Basi wakati kamanda akiwa anapita katika moja ya jengo la kifahari nje mwa mwakilishi wa kiserikali ambaye pia tunajua ni spy wa Japan, katika uwakilishi wake tumeona vitu vingi vilivyowahi kufanyika.
前朝廷钦犯李忠
Una kumbukumbu za mhalifu Li Zongzeng?
哦，随我来。
Njoo na mimi. Kumradhi nimechanganya majengo, lakini tunafika sasa katika eneo ambalo tunampata pia Chief Wan.
大人，戚继光来了。
Ji Chigwan yuko hapa.
敢上我这儿来？
Anapataje ujasiri wa kuja hapa? Yuko hapa kwa ajili ya nini?
年前李忠诚。
Anaulizia kesi ya Li Zongzeng. Moyo ukapasuka. Mr. Wan moyo ukapasuka. Huko tayari alishapewa mafaili na tayari ameshaanza kupekua kujua kilichokuwa kimewekwa katika nyaraka zinazomuhusu Mr. Li Zongzeng, baba yake na Li Ruolan. Akafungua baada ya kuangalia baadhi ya statement za mahakama, alihukumiwa kivipi, ilikuwa kuwa vipi, mambo yake yanayomhusu kama mhalifu, wanamtafutia nini na mambo kama hayo. Lakini wakati huo tunaelekea tena katika kambi hii ambapo basi leo utakuja utaona hapa wanajeshi inapofika majira haya ni midao ya kula, na mara nyingi huwa wanatengenezewa uji mwepesi wa mchele. Huyu jamaa akachoka sasa kunywa uji, akaanza da, leo tena uji mwembamba jamani. Sasa angalia.
好香的一碗
Yue mimi anausifia bakuli lenye harufu nzuri kama hili jamani.
八有
Karanga zilizomo humu ndani zina harufu nzuri sana. Dogo anashangaa tu pale. Anasema tamu sana. Sema sio mbaya.
你看，公现在喝的一碗 就是豆
Tazama. Yue Kong sasa anakunywa bakuli la supu ya uoga na tofu.
又爽，
Ina harufu nzuri. Basi Yue Kong naye anapiga bakuli lake.
这怎么吃的？
Kwa nini unafanya ionekane tamu sana?
你吃什么？
Akajibiwa, hebu fikiria unakula kitu chochote unachotaka na utapata.
妈，
Kweli? Sema yeye ndio.
喂，
Sasa ni bakuli la tambi.
大面条里面有
Anamuonesha, anamwambia ndani kuna maharagwe na kabichi ya ajabu, tamu sana. Basi jamaa anajaribu naye, ngoja ninywe. Sasa hii ndo mbinu ya wao wanavyofanyaga wakiwa huko jeshini. Chakula hakina ladha na ni kibaya, lakini ili uweze kukiona ni kizuri, unajitia moyo kwa kuona kama ndani kuna nyama na vitu kama hivyo.
好一点。
Basi wanacheka tu. Wanasema bila kufanya hivi unawezaje kujifunza kubadilisha hali yako?
温师傅，换上你的这，
Mwalimu Yuewen, nitavaa mavazi yako kama mtawa na nafikiri nitaomba sadaka ili kusudi tuzitumie kula vizuri.
那大伙就可
Anamwambia unataka kula kuna nini?
这个好，
Unataka kuomba sadaka?
去多画
Nafikiri wazo zuri hilo.
一些。怎么？
Labda tulitumie ili kusudi watu waweze kuwa wanakula vizuri hapa.
的日子也不好过，我们不要为难他们了。
嗨，
Tusiwaze kufanya mambo yakawa magumu bwana.
不就行？
Mambo ya kuomba sadaka tena.
哎，
Tupite familia tajiri tukaombe sadaka.
这 有钱啊？嘿，当然是汪直汪大善人了。
Familia gani iliyo tajiri?
他可
Basi akamuelekeza waende kwa mzee Wangzi.
药材丝棉，哎呀，总之什么都做，人又好又善良。
Anamwambia huyu jamaa ndio mtu sahihi. Ni mtu mkarimu sana na ni mtu mwema pia.
好，
Anasema basi ni sawa. Alielekezwa kwenye familia ya mtu mmoja tajiri.
ili kusudi waweze kwenda kuomba sadaka.
啊，刚做好的点。
Ndipo sasa tunamuona Yue Kong pamoja na Yue Min wakiwa wameandaliwa vitu vizuri vizuri tu pale, lakini huyu tunayemuona hapa mbele yetu ni mtu ambaye wote tunamjua, ni spy pia wa Japan, mzee Sun Wong huyu hapa, ambaye yeye ni afisa msaidizi idara ya
啊，
我这里来有什么事吗？
silaha. Naomba kujua nyinyi mabwana wawili mlikuja hapa kwa ajili ya kitu gani? Sasa wamepewa huku mandazi sijui, hawajawahi kula vitu vya thamani kama hivi.
好吃，
Basi Yue Min anavifurahia sana. Sema isei tamu sana.
好长时间没有吃过这
Muda mrefu tangu nilipokula vitafunio vitamu, leo ndo napata tena.
有点家乡的，
Ladha yake ni ya kipekee sana.
请问小师傅，
Na naomba kuuliza mji huko mlikotoka mko wangapi? Kwanza umetoka mji gani? Wakasema Huizu. Basi akacheka akatabasamu.
哎呀，
Ni mzee ambaye ana utajiri kiaina. Sema bahati mbaya mimi pia natokea Huizu.
徽州人呐，
是吗？
Kweli?
真是有缘啊。
Kweli, kumbe tumepangwa kukutana. Inaonekana tumefika mahali hapa kwa kusudi.
的确是有缘分呐。哦，喜欢吃就多。
Akamwambia basi ni sawa. Ukipenda vitafunio hivi basi nitakuongezea vingine. Aya basi akaenda akaketi hapo sasa, anatamani kujua wamefuata nini. Yue Min akimpatia Yue Kong mandazi, jamaa hataki. Anataka kijana aende straight kwenye point, kile kilichowapeleka hapo.
有缘，
好，
Anasema yani nafikiri tumekutana kwa hatma tu.
小师傅，请问你父亲？
Leo tumekuja kwa jambo moja. Naomba kuuliza, hivi baba yako anaitwa nani kijana? Sasa dogo, kwa sababu wazee wamemtenda, sema mimi nilikuwa mtawa nilipokuwa hivi,
没有，
哦，
nilipopoteza wazazi, sina wazazi. Basi mzee akuuliza sana. Ni kama anapata shaka, anataka kujua zaidi, lakini hakupata nafasi ya kuhoji sana.
你喜欢吃啊？
Kama unataka zaidi, kula zaidi.
别客气。
Ukipenda nitakupa vingine ubebe. Basi akawa amepatiwa vya ziada. Unaona tena ukiwa mgeni afu ukawa unakula una enjoy na unakarimiwa vizuri, mambo yanakuwa safi. Haya, angalia, walienda kuomba sadaka. Nia yao ni kuboresha tu mambo yanayoendelea pale jeshini.
都放那边去，快点！
哎呀，叶文师傅，你真厉害啊！
哎，
Mwalimu yule wenu unavutia sana.
汪施主太善良，
Ni mfadhili wangu ambaye ndo ametupatia vitu vyote hivi. Ametusaidia kila kitu. Lakini Yue Kong hana furaha.
看我把粮嫉妒啊！
Unaona wivu au? Kwa sababu nimepewa chakula.
你撒谎了。
Leo umesema uongo. Wewe huna wazazi wewe? Kijana sasa, si unajua hasira wazazi wake walimkataa. Akasema sio uongo, kama wazazi wako walikuacha, tofauti ni nini hasa?
把你给抛，没有，还
Jamaa akatafakari kweli, swali lile lilikuwa lina uzito.
一会儿呢？
Akasema basi baada ya muda tunaweza kupata chakula kizuri. Sababu sasa walikuwa wameshapata fedha. Siku inayofuata inaonekana sasa watu walikuwa wanafurahia maisha. Pale kambini watu walikuwa wanakula tu bata. Jamani, leo tumepokea malipo yetu ya kijeshi. Unajua jeshini pia wanajeshi wanalipwa. Kwa walikuwa wamepewa vipande vya fedha siku ile.
经过上次的战斗涣散，现在我决定
Baada ya vita ya mwisho, ari ni ndogo. Sasa nimeamua kupanga upya jeshi.
进行调整。
Kamanda naye anashangaa, kupanga upya jeshi?
调整？那于大帅呢？
Vipi kuhusu Kamanda Yu? Kwani hakuja?
有已经被解职了，
Kamanda Yu amefungwa gerezani, alifukuzwa kazi.
这不该是你所关心。
Si jambo la wasiwasi wako hilo.
齐将军，即召集你的人，
Jenerali Chi, wakusanye mara moja wanaume wako kwa ajili ya mafunzo.
现在
Asa akasema hatuna jeshi la kutosha.
那就按策巡访
Doria kama ilivyokuwa, wakamate wanaoweza kufanya jeshini waweke hapo.
回来。
Mzee sasa anakazana, anasema wewe ni mwalimu kutokea Shaolin?
此少
Sema ndio.
说在此
Inasemekana kwamba katika vita hivi vya karibuni umefanya vizuri.
率领的僧兵最少，
Jeshi lako la watawa limepambana.
那支部队
Kuanzia sasa na kuendelea utaongoza jeshi hilo. Mimi tena? Jamaa anashangaa anapewa cheo, hakuamini.
我不懂兵法。
Lakini mimi sijui mbinu zozote za kijeshi. Hata kama hujui jifunze.
兵法都打在
Umepigana vizuri sana bila kujua chochote. Ukijifunza utajua tu.
底了吗？
Basi kuanzia sasa na kuendelea hautakuwa chini ya mtu yeyote.
受任何人的敢刁难你，立即。
Ikiwa mtu yeyote atakuwa na uthubutu wa kukatalia chochote, nijulishe haraka. Sasa inaonekana hapa chief tunamuita Chief One
干什么呢？
ameamua kumpa kazi ya cheo kijana Yue Kong, cheo ambacho ndo kilikuwa cha Kamanda Su, maana yake ni cheo cha juu juu ya Kamanda Chi, na kwa namna moja au nyingine anaenda kuwa tajiri sana, kwa sababu sasa kama ndio hivyo Anasema mbona kama hivi vitu sivielewi?
少林寺，好像我们西汉当
恐怕更麻烦了。
Sio kama siku za mbele matatizo ndio yataongezeka.
有两名少林僧人来找你们，
Sasa amepewa ujumbe, kuna wageni wawili ambao ni watawa wametokea katika hekalu la Shaolin.
他们现在在训练场。
Basi haraka sana ilibidi wakimbie kwenda kuwaona. Lakini kumbuka pia kamanda huku kuna kesi alizokuwa anapitia kuhusiana na baba yake Roland. Inaonekana kuna vitu fulani ambavyo atakuwa amevigundua. Sasa ni vitu gani hivyo ambavyo atakuwa amevigundua? Kidogo pana mtu mmoja akawa amebisha hodi. Haya, huyu alikuwa ni chief.
是一个叫李若兰。
Unamjua mtu anaitwa Roland? Anaulizwa na chief, akasema ndio. Haya, akasema unajua kuwa baba yake Roland ni Li Zozeng?
李若兰的父亲。
知道。
Anasema ndio najua.
李若兰是朝
Sasa Li Roland ni binti wa mhalifu ambaye alitakiwa na yeye akamatwe. Kwa nini hukufanya hivyo? Kamanda akashangaa.
胆戚继光。
Unathubutu vipi kujua kwamba Li Roland ni binti wa mhalifu anayetafutwa? Bado ulichagua kutokuripoti. Unamuhifadhi mhalifu? Jamaa akashangaa, mbona leo chifu amekazana?
李忠诚
Lakini Li Roland kama ni binti wa mhalifu, yeye hajafanya uhalifu wowote.
并没有犯法。
即使没有，那你
Hata kama hajafanya uhalifu wowote, anapaswa kukamatwa. Uelewi nini hapo? Amekazana.
戚继光
Wewe Qi Jiguang, na kuamuru mkamate Li Roland mara moja.
将功折罪，
Sasa anamtaka afanye hivyo kama vile kucompensate, unajua kulipia uhalifu wake, yani uzembe aliofanya.
即 考
Sasa anaambiwa la sivyo na yeye ataingia kwenye mkumbo wa kupoteza kazi. Huyu chief ni mkali sana, na tayari huyu kamanda anajua kwamba huyu chief akamatiki ni mtu mmoja ambaye ndio yuko juu yao, unaripoti kwake na anakula rushwa za
他 们来了，
师兄，师兄，你们怎么来了？
maadui. Nini kimewaleta hapa?
让我们俩
Abate anataka tu watembelee.
你看我们是胖了还是瘦了？
Vipi, tumenenepa au tumekonda?
瘦了都是你。
Ah, mambo ya unene na kukonda tena.
好，少林寺的情
Hali ikoje katika hekalu la Shaolin?
现在已 经冷静了。
Ni nzuri. Vipi, na nyinyi mko shwari? Mna amani?
他们是
哦，他们是我们招
Hawa ni watawa wa Shaolin pia, wanajifunza kidogo kuwa
和月满师兄。
师兄，方丈，我们俩过来看看，看看，
wanajeshi. Basi wakawasiliana kwa kusalimiana pale. Ametutuma tuchunguze ili kuona kama kuna chochote tunaweza kufanya hapa, na inaonekana si lazima sana.
一切看来，你们俩搞的
Nyinyi wawili mmeshafanya vizuri kuliko tulivyotarajia.
师兄，那你们还走吗？
啊，既然来了，就不回去了。现在我也不是什么知客了，以后就在这儿辅助你们俩。
Basi wanakaribishwa kama wageni kwa ukarimu sana, ingawa kutaka kwenda haraka haraka. Wakawa basi wamefurahia tu kukuta wenzao kwamba wanaendelea vizuri katika shughuli ambazo walikuwa wamepangiwa pale, na kila kitu kinaonekana kuwa kiko under control kabisa.
月满师兄，你怎么不说两句话呀？
Yue mbona uongee kitu chochote?
话不是多余的吗？
Hakuna haja ya kusema chochote.
好了，都别站在这里了，进去再说吧。走，走。
走吧。
Basi hatimaye unaweza kuona basi waliondoka hivyo namna hiyo, lakini wakati huo mtazamaji, tunaweza kushuhudia hapa kwamba kwa namna moja au nyingine basi tunampata mwamba huyu ambaye ni kamanda tulikuwa tukimjua wakati wote akiwa gerezani baada ya kunyang'anywa haki zake za kuwa kamanda au mtu wa heshima katika jeshi.
写的好不好？
Angalia maandishi yangu, si ni mazuri eh? Kamanda, kwa nini wamekufunga?
他们凭什么把你？
宁波、台州，
Ningbo, Taizu na Lilnan wote hao ndio wameshirikiana kufanya hivi, na hata ningesema nifanye
再加上还不够吗？
是
nini, lakini hawa kamanda, mbona haya uliyofanya wewe sio mabaya kiasi hicho?
这些责任并不在你啊。
Si ni jukumu lako kufanya ulichofanya?
在谁呢？
Sasa kama si mimi kuwajibika, nani angewajibika?
不能把责任。
Siwezi kuwalazimisha wengine kuwajibika.
大帅是为了我，
Wakawa wanaendelea kuzungumza mtu na kamanda wake hapa.
是我连累你了，大帅。
Anasema labda hebu nikuulize, kwani ni kosa langu kuwa gerezani?
是
Kijana anajibu sio.
啊，怎么样？你现在的兵
Mafunzo yako ya jeshi yakoje kwa sasa? Anamuuliza maswali haya. Kidogo akaambiwa sasa Wan Biao aliwaruhusu Yue Kong pamoja na Yuen kuendelea na masuala ya jeshi.
越来越乱了，
Naona kama jeshi litazidi kuwa na machafuko.
队没有节制的话，是不可能打胜
Ikiwa jeshi halina nidhamu, haiwezekani kushinda vita.
这个万彪，
Wan Biao haelewi mbinu za kijeshi hata kidogo.
可现在
Lakini sasa amechukua nafasi ya kamanda mkuu.
不行，我要上书兵万表。
Nitawasilisha ukumbusho wa wizara kuhusiana na hili.
Ili niweze kuelewa kwamba mambo yatakwenda vipi.
我和你的力量谁更大？
当然是大帅。
Sasa anasema niangalie sasa.
我现在，你觉得？
Unaona niko gerezani. Unafikiri unaweza kumfanyia Mr. Wan Biao akafungwa na yeye au akafukuzwa kazi? Anauliza juu ya nguvu walionayo. Kidogo wakawa wameingia Yue Kong pamoja na Yue Min. Wameenda pale kumuona Uncle Yu.
师叔，
Sasa akawaambia mnafanya vizuri eh?
怎么样？
Vipi mnaendeleaje?
比过去悠闲多了，
Naona mmetulia kuliko mwanzoni.
放下了，
Mmejifunza sasa.
你放下，我。
Basi akawaambia inabidi sasa niruhusu nyie muendelee.
我放下了，就更重，
Mnatakiwa kuchukua wajibu huu kwa niaba yangu.
师叔，是不是万表欺负你啊？
Ni kwa nini basi mzee anakutreat namna hii?
比少林寺复杂多。
Akasema ni mambo ya kawaida tu. Nyinyi fanyeni kile ambacho kimewapeleka pale.
师叔，只要你一句话，我现在立刻就把万表给抓到这儿来。
Kama ukisema kitu naweza nikamkamata Mr.
忘了你是干什么的吗？
One. Anasema umesahau kwa nini umekuja hapa?
是当教习的。
Nimekuja hapa kuwa mwalimu. Sema kwa hiyo basi kuwa mwalimu mzuri, hiyo inatosha. Usiulize sana kuhusiana na mambo mengine. Hakuruhusiwa kuhoji sana mambo yasiyomhusu.
啊，
Baadaye akawa basi amesogea kwa kamanda kumwambia na wewe sasa, kwa kuwa mimi sipo, msisababishe migogoro yoyote ile, lazima mshirikiane.
还有，千万不要闹任何。虽然
Ingawa hali ya sasa ni mbaya sana, anawafundisha anasema bado tuna nafasi ya kushinda, tumieni fursa hii.
况比较恶劣，但是你们趁现在这个时候训练你们的士兵，
Na uwafundishe wanajeshi pia, lazima tuwafukuze maharamia wa Japani kutokea katika eneo letu.
驱逐出
Akasema basi, lakini kamanda, kuna matatizo mengi, si ndio eh?
有很多的
是。
Ndio.
困难是给勇士，而你们现在要做的就
Matatizo yamekusudiwa mashujaa. Na sasa kazi yako ni kushinda magumu yote. Alipewa wosia huu na kamanda wake, kamanda ambaye wakati wowote anaweza kuhukumiwa kuuawa, sababu ndivyo ambavyo anafanya kazi Chief One. Sasa angalia, leo ni bata tu, mara siku nyingine wanakula sijui ni chipsi, wengine wanapiga
阿弥陀佛。
uji wa mchele. Upande huu pia hawa watawa wao walikuwa wakipewa ubwabwa, mboga za majani, alafu nyama ni uyoga. Kwa hiyo ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya wakati huo. Na sasa unaweza kuona wanajeshi wengine pia walitaka nao wapate pia uyoga. Sasa walikuwa wanagombania, wamehama katika laini yao ambao wanapokea uji, wanataka kuja katika laini ya watawa ili waweze kuenjoy. Nyinyi mnafanya nini hapo?
走开，走开，走开！
Hebu nendeni, nendeni, nendeni.
哎，专门为僧兵
Hii imeandaliwa maalum kwa ajili ya wanajeshi watawa.
走开，走开！
Sasa unaona hapo tayari kuna jeshi la wanajeshi watawa, wao nywele zao wametoa zote. Kwa wale wengine waliovaa magwanda wataendelea tu kunywa uji kwanza. Watawa hawa hawaruhusiwi kula vitu fulani kama nyama.
啊，眼红啊！
Unaona, mnapata wivu eh? Ukinyoa nywele zako kama sisi tunaweza kushiriki na wewe.
像我们一样有。
Kiongozi wao akawa anaongea haya. We Jingui,
师傅，这些菜反正也吃兵吧。
mwalimu, hatuwezi kumaliza chakula chote hata hivyo, tuwape baadhi ya wanajeshi. Akasema sawa.
哎，月空师傅说，
Mwalimu Yue Kong amesema hatuwezi kumaliza chakula chote leo, kwa hivyo tunaweza kushiriki nanyi pia.
再吃不，你们分一点吃吧。啊，
Wakafurahi hao.
站好了，站好了，站好了，
Aya, simama kwa mstari, panga mstari, panga mstari, kila mtu anapata leo, panga foleni.
都有饭，站好，站，排队，排队啊！
Basi unaona Yenke yuko hapo, yeye alikumpata lile lililompata bosi wake. Lakini kwa namna moja au nyingine wanafarijika sana wakiona mambo yanakwenda vizuri. Yue Min anaenjoy kwelikweli. Hii yote ni baada ya wao kupata msaada wa ile sadaka. Ndio sasa unaweza kuona watu wanakula vizuri, wanaenjoy safi kabisa, kila kitu kiko on point. Kwa namna moja au nyingine, burudani ikiwa inaendelea, nitakuwekea nambari za simu kwenye skrini yako, tafadhali zitumie kwa ajili ya mawasiliano ya muhimu tu, na hasa ikiwa wewe ni mteja wangu unataka labda pengine kupata huduma muhimu, movie ama YouTube channel, unataka kununua akaunti nzuri, mambo ya kupata kipato chako binafsi cha kando kila mwezi, basi tumia hiyo nafasi. Namba za simu uko nazo hapo, nitafute. Na usisahau pia kusubscribe tafadhali, tunaongeza familia yetu kidogo kidogo, kadri tunavyozidi kusogea familia yetu inakuwa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Mwalimu Yue uko hapa?
李若兰在吗？
Roland yuko hapa?
我不知道。
Kijana anasema hajui. Kidogo akatokea pale Haichin.
李若兰，
Unamtafuta Ruolan?
啊，掌柜的，你知道他在哪里吗？
Unajua wapi aliko?
我如果知会发大财，
Kama nikiwa najua. Sasa amemuuliza maswali lakini kwa kumjibu kwa kebei pia. Anamuuliza unamaanisha nini?
拿他。
Mahakama inajaribu kumkamata. Ndio sasa anajua kwamba yule binti ni wanted. Umeona mambo hayo mtazamaji, na hapo ndipo ambapo tunakuwa tumekomelea katika episodi hii. Na basi tutakutana tena katika mwendelezo wa burudani yetu. Tafadhali usikae mbali. Episodi inayofuata inakuja hivi punde.
Sasa unaweza kununua YouTube ile fursa. Kamata mkwanja.